Yako. Ombeni anasema basi siku zikasogea, na siku ziliposogea, siku moja Mungu aliweza kututembelea. Na Mungu alitutembelea kweli kweli, kwa sababu miongoni mwa sehemu ambazo tulikuwa tumeenda kuomba nafasi, aliweza kuitwa na kuweza kufanywa interview, na mke wangu alipata nafasi katika media moja hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni furaha sana. Nilifurahi sana kwa sababu siku zote hufurahia mafanikio aliyokuwa nayo mke wangu. Basi rasmi mke wangu aliweza kuanza kazi. Nilizidi kumtia moyo kwa sababu pia unajua mtu unapoanza kazi unahitaji nauli, unahitaji pesa kwa ajili ya matumizi hapa na pale. Nilifanya hivyo kama mume ambaye namsupport mke wangu kwa ajili ya kile alichokuwa nacho. Na mwisho wa siku nachoamini atakapoanza kulipwa mshahara si utakuwa kwake peke yake, utakuwa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kesho yetu, Mungu atakapotubariki watoto, kwa ajili ya maendeleo pia ya familia na mengine mengi ambayo nilikuwa nayo ndani yangu. Ombeni anasema basi maisha kaanza rasmi katika mfumo huu. Mimi niko na majukumu na mke wangu yuko na majukumu. Napoenda kwenye shughuli zangu naye hayuko tena nyumbani, anaenda kwenye mihangaiko yake ya kazi kama kawaida. Siku zikasogea. Nilikuwa najisikia vyema kwa sababu mke wangu alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji katika hiyo media ambayo alikuwa anafanya kazi. Kwa naweza nikapata nafasi ya kumsikiliza mke wangu nikasikia raha sana. Wakati mwingine pia alikuwa atakinirusha hewani, basi kazidi kunipa raha sana. Nilifurahi kila siku na mara zote nilikuwa nasema mke wangu ni mtangazaji, mke wangu hivi na hivi, nikiwashawishi marafiki zangu wamsikilize. Na wanaposikia wanasema wow, mke wako ana sauti nzuri, mke wako, sifa nyingi ambazo nilikuwa napata. Ombeni anasema nakumbuka mpaka mwaka ukaisha. Ombeni anasema nakumbuka siku moja mke wangu alikuwa yuko na pilika pilika nyingi sana, na nikauliza kuna nini, akasema kuna pati tu ndogo ofisini, ndicho alichoweza kuniambia. Nikamwambia mbona hujaniambia mpaka nimeuliza? Mke wangu akanijibu akaniambia hii ni pati ambayo tumekaribishwa staff tu. Yaani sisi tu wafanyakazi haturuhusiwi kuja na wageni. Lakini nakumbuka siku za nyuma mke wangu alikuwa akinikaribisha katika shughuli zao za kiofisi, yani kama kuna party nini ataniambia tuende pamoja, yani hivyo. Lakini hii akaniambia hivyo, na mimi nikasema ni kweli, inawezekana kuna party ambazo wastafu tu ndo wanahitajika na wala sio watu kutoka nje. Nikamwambia mke wangu sawa. Ombeni anasema basi mke wangu alienda katika hiyo party ofisi. Nakumbuka aliweza kurudi majira ya usiku sana. Na muda wote nilikuwa nipo katika pressure kwa sababu hata kama yupo kwenye party lakini alichelewa sana. Na simu yake pia katika kupiga ikawa inaita inaita inaita. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba mke wangu aliweza kurejea nyumbani. Aliporejea nikamwambia vipi, akasema ni simu nilikuwa nimeweka kwenye pochi. Akanipa sababu nyingi ambazo kama mume nikazielewa. Maisha yaliendelea, lakini tangu hapo nilianza kumuona mwenzangu kama kuna mabadiliko hasa ya kuchelewa kurudi. Sababu pia nyingi sana ambazo wakati mwingine hata najiuliza mbona sababu zimekuwa nyingi. Anapochelewa kurudi ananiambia nitachelewa kurudi, hizi zikawa nyingi sana. Nilianza kunote kuna kitu hakiko sawa kwa mke wangu. Kiukweli sasa hivi mke wangu ni mtu ambaye ana jina si sana lakini si haba. Najua hilo. Ni mtu ambaye pia anawasiliana na watu wengi sana, labda kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo, siwezi kukataa. Lakini mabadiliko ya kuniambia excuse nyingi, sijui nitachelewa, sijui na nini, sijui tuna meeting, tuna yani hivyo vitu vinakuwa vingi sana. Ilianza kunipa hofu. Lakini mke wangu ni mpole sana. Ni mtu mwenye kupenda ibada sana. Hata kuna wakati mwingine naweza nikaanza kuwaza labda mabaya, lakini nikitulia nasema si kwa huyu mke wangu. Mtu ambaye achilia mbali yote lakini ana hofu ya Mungu. Itakuwa ni kweli mimi tu wivu umeanza kuingia ndani yangu, kuanza kuhisi labda kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo, labda kuna watu wanaweza wakaanza kumsumbua.
Huu ni wivu tu ambao sitaki kuweza kuupa nafasi. Kuna nyakati nyingine nilijisemea hayo kutoka ndani ya moyo wangu. Lakini Ombeni anasema niseme nini zaidi ya kusema mabadiliko kutoka kwa mke wangu. Nilizidi kushuhudia mke wangu akikacha kabisa kuambatana na mimi kwenda kwenye shughuli yoyote ile. Hata kwenye shughuli zao nilikuja kugundua kuna wakati mwingine kuna shughuli zinafanyika za kiofisi ambazo wenzake wanaenda na wenza wao, yeye haambatani na mimi. Hili iliniuma sana kwa sababu mmoja kati ya wafanyakazi wenzake niligundua ameenda na mume wake, alafu yeye akaniambia hii ni ya staff tu mume wangu, hii ni ya staff. Memba wengine hawaendi. Yani hataki kuambatana na mimi. Ni kweli mimi ni mtu ambaye ni fundi magari, labda niko rafu muda wote, mtu wa safari, labda sijiweki smart, labda kwa sababu status yake sasa hivi imekuwa kubwa. Ikaanza kunisumbua sana hiyo. Anatuambia ndugu yetu anaitwa Ombeni. Sawa. Tupo na simulizi ya ndugu yetu anaitwa Ombeni, lakini mimi nikupe dakika chache sikia ujumbe huu.
Ramadhan inaletwa kwenu na Vodacom.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika dunia yetu tuliyokuwa nayo, wazazi wetu ni moja kati ya nguzo bora, nguzo muhimu ambazo tulizokuwa nazo. Katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan tumeambiwa na tumehusiwa kabisa kuweza kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hakika tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wawili, awafanyie jambo moja tu, awafanyie jambo jema. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni moja kati ya wakati mzuri kabisa ya kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تلقى السعادة قم للعبادة، تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم. Ramadhan Karim. Ramadhan imeletwa kwenu na Vodacom.
Sindikiza mfungo wa Ramadhan na huduma bomba kutoka Vodacom. Jipime ujuzi wako wa Qur'an na dini ya Kiislamu kwa kujibu maswali ya dini na Vodacom Madrasa. Unavyozidi kucheza na kupatia maswali, ndiyo unavyojikusanyia pointi zitakazokuweka katika nafasi ya kujishindia bando. Kupata huduma hii, tuma neno madrasa kwenda 15599 na utatozwa shilingi 150 tu kwa swali. Pia endelea kufurahia mfungo na bando la hisani linalokuwezesha kupata vifurushi mbalimbali vyenye dakika, MB na SMS, nukuu za Qur'an na video za sauti za Kiislamu na huduma nyingine nzuri za Kiislamu kama ukumbusho wa muda wa swala kwa njia ya SMS na mengine mengi zaidi. Kujiunga na bando hili, piga nyota 149 nyota 01 nyota 22 alama ya reli. Vodacom inakutakia mfungo mwema wa Ramadhan. Ramadhan Karim.
Vodacom, pamoja tunaweza.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Yes, Vodacom pamoja tunaweza. Kikubwa zaidi ni kuambie Vodacom sasa hivi inakusindikiza na mfungo na huduma bomba kutoka Vodacom. Vodacom Madrasa ambayo inakuwezesha kuweza kushinda bando kwa kuweza kujibu maswali kuhusu dini ya Kiislamu. Ni rahisi sana kuweza kupata huduma hii. Unatuma neno madrasa kwenda namba 15599, 15599, na Vodacom inaendelea kukutakia mfungo mwema wa Ramadhani. Tupo bado ubaoni katika ripoti ya leo hapa EFM na tunazidi kusonga mbele na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Ombeni. Ombeni anasema najisikia vibaya baada ya kuweza kugundua mke wangu sasa hataki kuambatana nami kwenda katika shughuli zake za kiofisi. Na anasema niligundua baada ya mwenzake ambaye ana mume wake na mume wake aliweza kuambatana kwenda naye katika hiyo shughuli. Mke wangu aliweza kubadilika hata kauli zake pia, na hii ni baada ya miaka kama miwili toka pale alipokuwa ameajiriwa katika hiyo media. Lakini tunazidi kukumbushana wanandoa. Wakati mwingine namwambia mke wangu umebadilika, anasema ni mawazo yako.
Namwambia lakini kweli umebadilika. Anasema ni mawazo yako. Kuna nyakati zilifika sisi kama wanandoa, kuna muda ananiambia nimechoka, nimechoka, yani hasa tunavyokuwa labda anahitaji tendo la ndoa. Ananiambia amechoka. Naambia ni umechoka nini? Vitu ambavyo mwanzo sikuwa naviona. Hii kazidi kunipa hasira ndani yangu kwamba mke wangu pengine sasa hivi labda kuna kitu kinaendelea nisichokijua. Vitu vingi ambavyo vikanipa ishara kuna jambo linaendelea. Nami kama mwanaume sikuweza kunyamaza kimya. Niliweza kulalamika pale ambapo niliona na haki ya kuweza kulalamika. Lakini nakumbuka siku moja mke wangu aliniambia sentensi moja. Aliniambia hivi: sikiliza nikwambie Ombeni, yani ujue sasa hivi mimi mke wako sio mtu wa level kama ile ya zamani. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unalalamika nashindwa kuongozana na wewe, kuna mazingira ambayo siwezi kwenda na wewe kwa sababu ya nafasi yangu. Yani mimi na yeye sasa hivi status zetu ziko tofauti. Hatulingani. Yani mimi ni mtu ambaye ni fundi tu wa magari. Ni dereva tu ambaye napeleka mizigo huko mikoani. Hadhi yangu ni ndogo, labda sina elimu. Nikamwambia mke wangu, yani kwa hiyo mimi sasa hivi siwezi kuongozana na wewe kwa sababu sasa hivi wewe ni star. Kwa sababu wewe sasa hivi unaweza ukapigiwa simu labda na watu fulani fulani, kwa hiyo mimi sina nafasi hiyo, kwa hiyo unaniona mimi wa kawaida. Akaniambia ukishindwa kukubaliana na hilo, yani unakuwa unakosea. Yani ukishindwa kulielewa hilo unakuwa unakosea. Lazima ufight ufanane na level yangu kwa sasa hivi, yani lazima uchange. Aliniambia hivyo mke wangu, macho kwa macho tunatazamana. Nikamwambia lakini mimi niko hivi siku zote, navaa hivi siku zote, na wewe ulinipenda hivi jinsi nilivyo siku zote. Yani kwa nini sasa hivi unione status yangu iko chini? Unajua kuna maneno yanaumiza sana, hasa mimi kama mwanaume niliona kudhalilishwa sana, na ni kitu ambacho nilisikia kinapenya mpaka ndani ya moyo. Kuna maneno ambayo unajua unaweza ukamwambia mtu ukafanya moyo wake ukazimia kabisa. Moyo wangu mimi ulizimia. Ni kweli kipato changu sio kikubwa, lakini ndio maisha ambayo amenikuta nayo. Kwa nini leo anione kama mimi niko chini sana? Hayo yalianza kunipa shida. Lakini Ombeni anasema sasa hivi mke wangu sio yule tena kwamba anaweza akaharibikiwa simu akaja akanieleza. Sasa hivi ni kubadilisha simu. Yaani unakuta kashabadilisha simu, tena simu ya thamani. Namwambia sasa nani amekununulia simu na hujanieleza kama kuna simu unahitaji? Ananiambia hata nikikwambia itakuchukua muda gani kuweza kuhakikisha napata simu kama hii. Yaani unajua kuna mambo yanauma sana moyo. Nikamwambia mke wangu, yani mbona sio wewe nayekujua? Nini kilichotokea? Kitu gani kimetokea mke wangu? Ni elimu uliyopata? Ni kazi ambayo unapata inakufanya watu wengi wakwambia wanakupenda. Na nikawa namwambia mke wangu, kwani mtu akikwambia anakupenda inamaanisha anakupenda kimapenzi? Hadi wewe unione mimi kama thamani yangu iko chini sana. Lakini mara zote mke wangu alikuwa akiniambia nikishindwa kuelewa hiki nachokwambia tutabaki tunalumbana kila siku. Nielewe kama mimi, yani nimuelewe sasa hivi katika status nyingine. Niheshimu hilo pia. Ombeni anasema kinachoniuma zaidi ni mke wangu kuto kufeel proud tena na mimi. Ulishawahi kuwa na mwanamke hafeel proud na wewe? Unajua unaweza ukawa na mwanamke anajisikia furaha kuwa na wewe. Anapenda kukutambulisha kwa marafiki zake. Kwa mfano sasa hivi teknolojia imekuwa, labda kimtandao atatamani ya kuposti, ana feel proud my husband nini. Sio kwa mke wangu. Haya mambo yalikuwa zamani kabla hajawa na nafasi aliyokuwa nayo. Nakumbuka rafiki yangu wa karibu sana ambaye alinionya siku za mwanzo, fungulia tu biashara, mambo ya elimu haya, kuna wanawake wana mapokeo tofauti. Ombeni anasema nilipomlalamikia aliniambia nilijua tu. Unajua kuna wanawake tunakutana nao katika maisha, tunaoa, tunahisi kama ni sahihi, lakini kumbe wanaweza wakawa na kitu wanakihitaji. Akikipata ndo uhalisia wake unaonekana. Lakini sikuwa na cha kufanya. Mke wangu nampenda sana.
Alianza kuninyanyasa mwanamke huyu ambaye nampenda sana, na alianza kutumia madhaifu yangu ya kumpenda, visa visivyoisha. Nakumbuka nilishawahi kwenda kushtaki kanisani, nikaweza kueleza kwa mchungaji simuelewi mwenzangu, na aliweza kumuita na tukarekebishwa kwamba hatutaki kuishi hivyo. Na hata mchungaji akaniambia, lakini nikusaidie kitu, mke wako sasa hivi kuna maisha anaishi, nafasi aliyokuwa nayo, lakini lazima na wewe uweze kuanza kumuelewa. Ilinipa shida, nikaambia ni mke wangu, yani kwa chochote, kwa nafasi yake hatakiwi kunibadilikia mimi, awabadilikie watu wengine. Mimi sikumkuta hivi, nilimkuta ni mwanamke ambaye ananipa heshima, lakini siku hizi ananipangia vitu, ni tufanye mapenzi lini, yani vitu vingi ananipangia mimi. Nililalamika na sikuacha kulalamika, nilikuwa ni mlalamishi kila siku. Siku zilienda, tukalalamika sana. Yani mimi ni mtu wa kulalamika, kwa hiyo watu wakajua changamoto ambazo tunapitia kwenye ndoa, ndugu, kanisani, watu wakajua. Lakini mara zote watu walikuwa wananiona mimi ndo na matatizo. Yani hata napokuwa nalalamika naonekana kama mimi ndo na shida. Huyu mwanamke ni mcha Mungu, huyu mwanamke ni mtu ambaye ni isitoshe ana utulivu, mpole sana. Anawezaje kuyafanya hayo? Anawezaje kufanya madhalilisho? Yani anawezaje kunifanyia mabaya? Lakini siku zote nionekana mimi ni mbaya, kwamba wanaume waendesha magari wauni tu, wanakuwa wauni, wanakuwa wana wakera wake zao na nini. Ni kweli mimi nafanya kazi ya uendeshaji magari na mimi ni fundi pia, lakini nasema mbele za Mungu naweza nikawa na mapungufu, lakini mapungufu yangu yalizimwa na mwanamke huyu, jinsi ambavyo nilikuwa nampenda. Ni vile mwanamke nikikaa naye nasikia furaha, siwezi kupata furaha kwa mwanamke mwingine yoyote. Huyu aliweza kuzima matamanio yangu mimi kwa wanawake wote. Nilikuwa namuona yeye tu. Lakini ndivyo hivyo inavyokuwa. Ombeni anasema siku zikasogea. Nakumbuka siku moja mke wangu aliniambia, naona kila siku tumekuwa tunagombana, tunagombana kila siku. Sielewi hata nini kinachoendelea. Mimi na focus kwenye maisha, lakini wewe unapenda sana magomvi. Mimi naona hebu tupeane mapumziko, tuachane. Nikashangaa, yani kwa nini tuachane? Nikamwambia mke wangu, yani kwa nini tuachane? Kwa sababu tunazozana. Ina maana mimi sipaswi kuweza kuzungumza katika kile ambacho nakiona. Mke wangu aliniambia, bwana, mimi naomba talaka yangu. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini utake talaka? Aliniambia mimi sina sifa za kuwa na yeye. Nikamwambia mke wangu, yani lini nimeanza kukosa sifa za kuwa na wewe? Tulivyokutana na wewe, kwa nini hukuniambia maneno haya? Kwa nini usingenikatalia, unakuja kunikatalia sasa hivi? Aliniambia Ombeni, maisha yanabadilika. Yani huna sifa ya kuwa na mimi. Hicho ndicho kifupi na siwezi kuongea kingine zaidi. Naona tunatofautiana mitazamo. Kila kitu ninachokizungumza nachokifanya unaona kibaya. Nakumbuka nilimwambia mke wangu, kama kuna kitu nakosea, naomba unisamehe. Lakini si maneno mazuri ya kusema unataka talaka. Hatujafika hapo bado. Bado tunaweza tukarekebisha changamoto zetu na tukarudi kama zamani. Nilihisi kama ni utani. Na nyakati hizo tulishaenda hospitali kwa sababu tumekaa kwenye ndoa muda unasogea bila kufanikiwa kuweza kupata mtoto. Na tulivyoenda hospitali katika kufanyiwa check up, mwenzangu alionekana na matatizo. Kwa daktari alisema kuna huduma ambayo anaweza akafanyiwa taratibu, pengine inaweza ikamsaidia akaweza kupata ujauzito na kupata mtoto. Na nakumbuka sikio nilimwambia mke wangu, mimi ninakupenda, mtoto ni majaliwa ya Mungu mwenyewe. Sitaweza kubadilika eti kwa sababu una hali hiyo. Nitakupenda mpaka nyakati za mwisho. Nilimwahidi hivyo mke wangu. Na mimi sikuwa na tatizo lolote katika uchunguzi ambao tulikuwa tumefanyiwa na daktari. Anasema haya, anaitwa Ombeni. Ombeni anasema lakini siku zilisogea, mke wangu aliendelea kung'ang'ania, anataka talaka yake. Nilizidi kufuatilia mwenendo wa mke wangu, niligundua mke wangu yuko na mahusiano. Ombeni anasema nilifuatilia mke wangu, niligundua katika nafasi aliyokuwa nayo Ya kazi aliyokuwa anafanya kwenye media, alikuwa na marafiki ambao naona sio watu ambao wema, ambao walimpeleka katika njia ambayo sio nzuri. Naona walimtamanisha vitu vingi. Ukiwa na nafasi kama hivyo, mtangazaji, una deserve kuwa na gari zuri, unatakiwa uishi kwenye nyumba nzuri, unatakiwa uvae mavazi mazuri. Sasa hivyo vyote mimi siwezi. Ni kweli kabisa kazi yangu mpaka kusema kununua gari na nini ni process, sio kitu tu cha haraka. Mimi naweza nikanunua simu za kawaida, simu ya gharama ya mamilioni mimi siwezi. Changamoto zilizidi kuibuka kwangu. Ombeni anashare nasi haya. Leo ni siku ya pili tumeanza mkasa huu. Nini ambacho hasa ndugu yetu Ombeni ana shauku ya kutueleza? Karibu kesho tuungane pamoja tujifunze mengi kutoka kwa Ombeni. Leo niishie hapa. Unaweza pia kufuatilia episode ya kwanza yako.